Shwari shwari.
Bwana, leo mmefanya tukio kubwa hapa katika viwanja vya Zakhem. Mmezindua wiki yenyewe ya Simba kuelekea kwenye Simba Day. So far wana Simba mnajipangaje kuelekea kwenye siku hiyo?
Hii nafikiri ni wiki ya Simba Day ndio imezinduliwa leo, na hii tunaonyesha ni jinsi gani Simba ilivyokuwa kubwa na jinsi gani Simba inakuwa ya watu, kwamba Simba sio ya kikundi, Simba ni ya watu. Na ndio maana tunasema wiki ya Simba Day ni wiki ya kujitolea kwa jamii, ni wiki ambayo kurudisha kwa jamii. Unaelewa, kuna vitu vingi hapa tumezindua leo, lakini hizi siku zilizobaki kuna vitu vingi mpaka kufika tarehe 8 na vitu zifanye sisi kama wana Simba. Na hii ndio maana halisi timu ya watu. Sisi sio timu ya wananchi, kikundi cha watu. Hii timu ya nini? Timu ya watu. Yoyote anayejiona yeye mwenye akili timamu lazima aipende Simba. Sio Tanzania mpaka nje.
Na naona kijiji hapa mmesepa na kijiji hapa.
Kijiji lazima kiitike, kwa sababu sisi Simba tunaga show mbovu. Yaani Simba hawajawahi kufeli, yani hawanaga show mbovu. Tukiamua kufanya la kwetu lazima litimie. Hiki kitu ni kidogo sana, lakini unaona jinsi gani watu muitikio ulivyokuwa mkubwa. Yaani hizi kama ni mvua ni manyunyu. Yaani unajua ile mvua yenyewe bado. Kwa hiyo unaona jinsi gani watu wameitikia.
Kuelekea sasa kwenye siku yenyewe, sasa tumeona hapa amesema kwamba jezi bado endelee kusubiri. Wana Simba mna hamu kwa kiasi gani kuhakikisha mnapata jezi mpya?
Yaani hii issue ya jezi, na umesikia pale afisa habari wetu kasema kupitia mtendaji mkuu anakwambia, unajua wale wenzetu wale China wajanja wajanja sana, wana matilio feki nyingi sana. Kwa hiyo sisi hivi tumevuka kidogo, tumeenda Europe, tumeenda Ulaya kidogo. Kwa hiyo tunahitaji vitu bora zaidi. Alafu angalia kijana anayetengeneza aliyochukua udhamini wa jezi ni kijana mdogo sana, Vunja Bei, ana akili ya biashara, anajua jinsi gani ya kuweza kuicontrol biashara ya jezi ili akauza hapa kwetu. Angalia watu waliopita jezi zao waliotoa. Angalia tunaoshindana nao kwenye soko la jezi wametoa jezi mbovu kabisa. Kwa hiyo hatutegemei Vunja Bei akafanya makosa. Kutoka Europe kitakuja kitu chenyewe. Quality ya Manchester United, quality ya Real Madrid, quality ya Barcelona, ndo quality ya uzi ambao tunaotegemea uje uzinduliwe.
Bwana, Simba Sports Club sasa hivi mmefika level za quality ya jezi za Liverpool, Man City, Barcelona, Man United.
Yaani hii ni maana halisi ya timu kubwa. Yaani timu kubwa haupimwi kwamba kwa sababu timu kubwa kwa kuongea maneno ya kwenye kanga, misemo, unaelewa? Timu kubwa unapimwa kwa vitendo. Simba inapimwa kama timu kubwa Tanzania kwa vitendo. Umesikia pale kupitia mwenyekiti wetu kaongea kwamba kuna vitu hata Tido Mhando kazungumza, kuna vitu ambavyo waandishi wa habari wanatukosea sana. Unaelewa, Tanzania wanasahau kwamba nchi toka iumbwe Simba ndo timu ya kwanza kuzichukua timu 4 kwenda klabu bingwa. Unaelewa? 2 zikicheza klabu bingwa, 2 zikicheza shirikisho. Ndo mara ya kwanza Afrika Mashariki na Kati. Simba ndo timu ya kwanza kuingia udhamini mkubwa, unaelewa, wenye hela nono, unaelewa? Simba ndo timu ya kwanza kuvunja mikataba kwenye timu, yani kuvunja mikataba kwenye wachezaji timu zao zinazo kutoka. Tumeanza na Miquissone, tumevunja mkataba kwake zaidi ya milioni 800, akaja hapa. Timu ya kwanza. Kwa hiyo Simba ni timu yenye matukio makubwa, lakini tu waandishi wa habari ninachoshangaa kitu kimoja, hamfanyi hivi vitu, hamfanyi utafiti wa maana sana. Yaani hamuichimbi Simba. Simba ina vitu vingi sana vizuri na vitu vyenye mantiki kwenye taifa. Simba sasa hivi unavyoizungumzia Simba kwa ukubwa wake, ndo timu ambaye leo hii mtoto wako akitolewa, akipewa homework shuleni, azungumzie Tanzania, timu za Tanzania, timu bora yenye historia nzuri, hawezi akaizungumzia timu nyingine yote akaiacha Simba. Simba ndio yenye historia nzuri Tanzania, ina historia ya kupeleka timu 4 klabu bingwa katika misimu mitatu isiyopungua 4. Simba ndio timu ambaye kwenye historia ya mashindano ya klabu bingwa na shirikisho ina historia nzuri. Imecheza robo mara 2, unaelewa, imeingia makundi isiyopungua mara 4. Imecheza shirikisho pia, unaelewa. Kwa hiyo Simba ni timu ambayo yenye historia nzuri kwa mpira wetu wa Tanzania. Always Simba atabaki kuwa father of football Tanzania. Hii haipingiki kabisa.
Bwana, kuelekea sasa kwenye Simba Day yenyewe tumeona mmemtambulisha Zuchu, ndo msanii pekee ambaye anakuwa msanii mkuu kuelekea kwenye tamasha hilo. Binafsi wana Simba mmepokeaje Zuchu, na msanii ambaye anafanya vizuri na mmemwona?
Mimi ni mtu wa mpira, ni shabiki wa mpira, pia ni mshabiki sana wa mziki. Ukizungumzia kule Marekani, hapo nyuma kundi la wakina Jay-Z lilikuwa linaitwaje lile? Ndo kundi bora duniani la mziki. Ukizungumzia Tanzania, lebo bora ya mziki ni WCB. Unaelewa? Zuchu ni msanii mzuri sana, ni msanii anatoka kwenye lebo kubwa, ni msanii ambaye kwa wasanii wa kike sasa hivi Tanzania huwezi kumfananisha na msanii yoyote. Ana brand ya peke yake, ana kila kitu cha peke yake. Yani hata ukiangalia kwenye social network, social media zake, ingia kwenye Instagram ya Zuchu kawafunika wasanii wote wa kike wa Tanzania. Kwa hiyo ni msanii bora, anaenda kwenye timu bora, anafanya kitu bora na ataendelea kupana, atakuwa bora zaidi.
Naenda kuwafundisha hiyo Simba Day itakuwa.
Tunaenda kuwafundisha kwamba hii sio kikundi cha wauni, hii ni Simba, ni timu ya watu. Yoyote mwenye akili timamu, yule mtu wao alisema Msukule, alisema pale kwao pale, sawa, ukimtoa babake Haji Sunday Manara na rais, waliobaki wote hawana akili. Sasa sisi tunasema Simba mwenye akili timamu yoyote lazima awe Simba na lazima aipende Simba.